Chief Executive Officer.
Mtendaji mkuu wa klabu. Na
Naam.
yeye mwenyewe huyu.
Naam, karibuni.
Asante sana. Naam, sio tunashukuru kwanza kufika hapa, lakini kama Bona tumeona kuchukua hatua ya kuja kuangalia Azam mnafanya nini na kujifunza vitu vingine. Nyewe ni taasisi ya soka na sisi ni chombo cha habari, tunafanya mambo ya michezo, basi tukaona tuje kufika hapa, lakini awali ya yote tunaomba kuwapongeza mpaka sasa hivi kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya.
Asante sana na karibuni sana.
Shukrani sana. Lakini pia nikupongeze kwa sababu sasa hivi uko kwenye top ya table ya Ligi Kuu Tanzania Bara na mnasema mna jambo lenu, sio?
Ya, tunashukuru, asante sana, lakini bado ndio kwanza ligi changa, mechi tano tu, kwa hiyo bado tuna safari refu. Unajua ligi sio kama mashindano labda ya knockout kama FA Cup au tunacheza labda kombe lolote ambalo lina mtoano.
Yes.
Kwa hiyo ni safari refu bado, tuna mechi karibia 29 nafikiri nyingine.
Yes. Yes, zimesalia.
Kwa hiyo bado tunatakiwa tuendelee kupambana. Kwa hiyo vichwa vyetu na masikio yetu bado yako chini, tunaendelea na jambo letu. Yeah.
Unaendelea kututhibitishia kuwa mnaendelea na jambo lenu.
Yes, ndio kwanza tu tumeanza na safari bado ndefu.
Sawa sawa. Sio tutoke kuangalia msimu huu mnasema mna jambo lenu, lakini rudi nyuma kidogo. Mmetengeneza uwanja na mmeweka picha ambayo mnasema ni bora zaidi. Nini ambacho kiko nyuma ya hili? Ikiwa tunaangalia uwanja ule wa nyasi asilia, bado hatujaona maendeleo yake yamefika wapi?
Kwa sasa tulikuwa tumefanya matengenezo kwenye pitch yetu hii hapa ya artificial ya nyasi bandia ambayo ilishaishi almost miaka 10. Kwa hiyo ilitakiwa, ilishafikia muda wake wa kubadilishwa. Kwa hiyo ndio ikabadilishwa, lakini kule nyuma sisi ni tunapatumia kwa ajili ya mazoezi timu inapojiandaa na mechi labda za kwenda kucheza taifa au tukiwa tunaenda mikoani. Kwa hiyo kule bado sisi hatujaanza plani yote ya kusema labda tutajenga uwanja mkubwa labda wa kutumia kwa mechi na ukawa unatumika kule nyuma. Kwa plani hiyo bado hatujaanza. Kwa hiyo sisi bado tunaendelea na uwanja wetu wa artificial.
Sawa sawa. Lakini pia kulikuwa na mpango mkakati wa kuwa mnavuna vijana kutoka mitaani na kuendeleza academy ya Azam. Hili likoje kwenye utekelezaji na mmefikia wapi mpaka sasa hivi? Kwa sababu hapa katikati kama hatujaona mkikusanya tena vijana kama ambavyo mmekuwa mkifanya huko nyuma.
Sasa hivi tumekuja na njia nyingine. Kwanza tulikuwa katika wiki yetu ya Azam Festival, kuna vijana kila mashindano yalivyokuwa yakiendelea, kuna baadhi ya vijana tumeshawa scout, lakini kuna mmoja alishapitishwa. Unajua hata sisi hapa Tanzania tuko wengi tunacheza mpira. Hata mimi pia nilikuwa nikicheza mpira, labda hata wewe ulikuwa ukicheza mpira, na wote tulikuwa tuna ndoto zetu za kwenda kucheza labda timu kubwa, na hao wanaocheza sasa hivi ligi kuu pia nao wana ndoto za kwenda kucheza Ulaya, lakini mpaka sasa hivi kaenda Samatta tu. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kuchukua kidogo kidogo, isipokuwa kama ulivyosema hujaona siku nyingi wale vijana kukusanywa hapa. Tumekuja na njia nyingine. Unajua hapa sisi tuna akademi yetu ina under 17 na under 20. Tuna timu nyingine tunaita Azam C.
Yes.
Hiyo timu Azam C kule nyuma kwetu kwenye uwanja wa nyasi asilia, pembeni yake kuna uwanja mwingine ambao hatujauboresha zaidi kama huu wa nyasi asilia ambao hata huwa unatumika kwa timu.
Nyasi asili.
Kule tumekuwa tuna hiyo timu tunaita Azam C. Hiyo timu inakusanya watoto wengi wa maeneo haya ya karibu, wa Mbande, wa Chamazi mpaka karibia na Mbagala na maeneo karibia na ukiwa unaelekea Temeke.
Yes.
Kwa hao vijana ni wanakuja jioni wanafanya mazoezi na kuondoka. Kwa msimu ulioisha tu, kutokana na wao kuja na kuondoka, tulishapata wachezaji karibia 8 mpaka 10 ambao wameingia kwenye akademi yetu. Kuna ambao wameingia under 17 na kuna ambao wameingia under 20. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya namna hiyo kwa sababu tumeona kuitisha zile trial za siku moja wanakuja watoto 300 au 200 au 150, huwezi kwa siku moja au siku mbili ukapata kweli ile krimu unayotaka.
Kuwapata cream.
Kwa hiyo tunafanya hivyo, lakini pia timu yetu imeenda kwenye tour maeneo ya Ifakara. Kwa hiyo kule walipoenda tumecheza mechi zina takriban mechi 4. Kwa katika muda tunapocheza mechi nao na makocha wetu hapo, kwa kule pia tunaendelea kupika, kwa sababu kuna katika timu moja ambapo walienda kule ndio Kituo ambacho sisi tunachukua wachezaji wengi kutokea huko, na ndio kituo kilichotokea Ishi. Kituo hicho hicho pia ndio wametokea kina Oscar Masai, wametokea kina Lusajo, kwa hiyo kina Bryson. Kwa hiyo ndio tumeenda kule na kule, kila tutakapokuwa tunafanya zile tour, pia kule tutakuwa tunaokota wawili watatu tunawaleta huko. Lakini pia inatakiwa ieleweke, hii academy yetu ni kiukweli haiwezi kutosheleza Tanzania nzima. Kama tunaweza ku accommodate under 20 hawezi kuzidi zaidi ya 25 na under 17 hawezi kuzidi zaidi ya 25. Sasa tukiwa tayari hapa tunao under 20 25 na under 17 25.
Yeah.
Hata ukiwa unaona kipaji uko nje, labda wachezaji wengine watano, sita, utakachofanya watakuwa wanakuja hapa, watafanya mazoezi, wanaendelea kurudi mpaka kunajua pia hizi under 20 na under 17 zinaenda kwa madirisha ya usajili pia.
Yes.
Kwa huwezi kujaza tu hapa watoto kwa sababu ikiwa sehemu yenyewe kuwaweka haitoshelezi, watahitajika kula, watahitajika kuangaliwa.
Haitoshi, yes.
Kwa hiyo wanaenda wanaonwa, wanaondoka mpaka itakapofika dirisha la usajili, wale under 17 wakisogea kwenda under 20 ndio huko inapatikana tena nafasi ya wengine kuingia, na wale under 20 ikiwa wanasogea tena kwenda kwenye senior au tumewapeleka kwenye timu zingine za mikopo au uwezo wao umeishia pale. Kwa hiyo ndio tunachokifanya.
Sio, nataka tu Watanzania na wanamichezo kwa ujumla, lakini pia wana Azam duniani kote wapate kujua kitu kimoja. Umekaa kwenye hicho kiti cha CEO wa taasisi au klabu kubwa kama ya Azam Football, malengo ya hicho kiti kwako ni nini?
Malengo yetu sisi misimu yote na hasa tangu nilivyokuwa mimi, manake mimi huu ni msimu wangu wa tatu sasa kama CEO.
Yes.
Nilianza kuwa CEO kuanzia msimu wa 2018 2019, lakini before nilihudumia kwenye timu kama vice chairman kwa msimu mmoja, msimu wa 2017 2018. Na before hapo nyuma mimi nimekuwa kwenye timu japo sikuwa katika top management, lakini nilikuwepo katika uongozi. Dhamira kubwa ya Azam FC siku zote tangu imeanzishwa, tangu ukiondoa tu ile misimu ya kwanza, wa kwanza wa pili ambao ndio tulikuwa ndio bado wageni kwenye ligi. Baada ya pale misimu miwili mitatu sisi tumekuwa ni competitor kwa misimu yote, na ndio maana unatuona tutoke katika top 3. Ni msimu mmoja tunafikiri tuliwahi kutoka kwenye top 3, tulimaliza wa 4, ukiondoa ile misimu ya mwanzo tulipokuwa wachanga. Kwa hiyo ukiona namna hiyo timu ambayo inakuwa ndani ya top 3 kwa misimu yote bila kuelezwa ni title contender. Timu tatu za juu ndo zinakuwa zinagombea ubingwa.
Ubingwa.
Kwa hiyo ndo dhamira yetu kubwa, lakini tumepita misimu mingi hapa tangu tuchukue ubingwa wa ligi kuu, japo trophy zingine tumekuwa tukichukua. Tumechukua FA Cup msimu wa juzi tu, Kagame, Mapinduzi tumekuwa tukichukua, lakini kiu yetu kubwa ni ligi kuu, na imepita muda mrefu sana ambapo hatujachukua tena ligi kuu tangu tuchukue mara moja.
Ligi kuu.
Kwa hiyo ndio dhamira yetu kubwa kwa msimu huu, kwa sababu tuna kiu nayo. Sababu kama FA Cup tumechukua tu msimu wa juzi, Mapinduzi Cup tumechukua msimu wa juzi, lakini hatusemi kama dhamira yetu kubwa ni ligi kuu tukasema labda msimu huu hatupambanie FA Cup au tutaenda kwenye Mapinduzi sisi tunaenda kushiriki. No, sisi kila mashindano tunaoshiriki Azam FC ndio kawaida yake inaenda kupambana na siku zote, na ndio maana utaona hata msimu uliopita tulifika kwenye Mapinduzi mpaka nusu finali, na utaweza kuangalia pia kwenye FA Cup tulifika mpaka robo finali, lakini ingekuwa kama si ni watu wa kuridhika tungekuwa FA Cup tumetolewa labda mapema tu, hatukufika kwenye stage hizo za mbele. Kwa hiyo dhamira yetu kubwa msimu huu, kipaumbele kikubwa ni ligi kuu, lakini na vikombe vingine vyote kiujumla.
Tanzania wamekuwa wakilaumu kwa kiasi kikubwa sana utawala wa klabu ya Azam, wakidai kwamba kwa jinsi ilivyokuja walitegemea kuitwa Chelsea ya Bongo, timu ambayo ilikuwa ina ukwasi mkubwa, ingekuwa safari imekaa kwenye ubingwa takriban mara mbili na kuendelea. Hiyo moja, lakini mbili, kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika, iwe shirikisho au Champions League, Azam bado hawajaonyesha ile nguvu yao ambayo Watanzania walitaraji kuiona. Unasemaje sio?
Yes, ni kweli tunakubaliana na watu wanavyosema namna hiyo, lakini kwa miaka tulioishi sisi kwenye ligi kuu miaka 10 tunaenda labda 11, ukilinganisha na wenzetu wakubwa ambao tunashindana nao kwenye ligi hii, na wao yes, na wao pia imeshawapita muda mrefu kufikia hiyo sehemu ambayo sisi tunatakiwa tufikie.
Simba na Yanga maana yako.
Kwa hiyo sisi bado ni wachanga sana, lakini tunaelekea huko. Kwa hiyo kila kitu kinaenda na muda wake. Kwa hiyo tunaenda, kila tunavyokosea ndio tunapojifunza. Kwa hiyo kila tunavyoenda tunakosea tunajifunza, lakini kuna changamoto tulipitia pia kidogo kipindi cha nyuma. Unajua timu yetu imekuwa ilikuja ikajengeka, lakini kuna time tena ikawa kama imevurugika. Tulipoteza key players wetu karibia watano, lakini tena tukaingiza ingizo jipya lingine. Waliingia wachezaji kama kina Coutinho, walikuwepo kina Yaya Mohamed, alikuwepo nani yule mfupi, not Singano yule wa Ghana, hata Enoch hata.
Hata okay.
Kwa hiyo lile group nao liliingia nalo limeondoka, alikuwepo Kingo. Kwa hiyo tumekuwa hatujakuwa na ile timu ambayo imekaa at least kwa misimu mitatu minne kwa pamoja. Let's say kama unavyozungumzia Simba sasa hivi timu yao imekaa labda kama misimu mitatu ile ile, wamekuwa wao wanaongezea tu wachezaji wawili watatu, wachezaji wawili watatu. Sasa ndo tunaelekea huko. Timu yetu ya msimu uliopita imebakia, tumejaribu kui-maintain, imebakia timu ile ile, na msimu huu tumeongezea tena wachezaji wengine ambao tuna hope wataweza kutupa kitu kwenye msimu huu.
Kivuli cha Simba na Yanga kwa Azam ni kikubwa kwa kiwango gani?
Ya, tuwezi kusema kikubwa hivyo, lakini unapozungumzia Simba na Yanga katika nchi hii, we have to respect them, lazima tuwaheshimu. Unajua ni klabu kubwa hapa Tanzania na kongwe. Ukiangalia fan base yao ni kubwa kwenye kila sehemu unapogusa. Kokote utakapoenda kwenye Azam FC wawili lazima utakuta Simba na Yanga nane. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto tunayopitia. Kwa hiyo tunaenda humo humo, lakini kila wao wakiwa nane, sisi tuko wawili. Baada ya maongezi sisi tunaongeza tena wawili.
Wanne.
Kwa hiyo sisi ndo tunavyoenda hivyo. Kwa kila sehemu tutakapokuwa tuko 10, sisi tukiwa tuko wawili, tukimaliza maongezi na sisi tutapata wawili.
Kabisa.
Ya, kwa hivyo ndo tunavyoenda. Yeah.
Zaka za kazi ambaye ndo mkuu wa kitengo cha habari ndani ya klabu ya Azam FC ambaye ameingia hivi karibuni, amekuwa akiipigania sana Azam kwenye mitandao ya kijamii na amekuwa wakati aliahidi kwamba ikiingia Azam itakwenda mbali kwenye masuala ya viewers na mambo mengine kwenye mitandao ya kijamii. Hili limeonekana likitokea kweli, lakini tutaka tujue kuna mikakati mingine ipi ambayo inataka kuifanya Azam kuwa TP Mazembe kweli, Mamelodi Sundowns kweli katika mpira wa Tanzania?
Hilo kweli unachosema ni kweli kwa tangu Zaka ameingia na mimi nimpongeze. Na binafsi mimi ndio mtu ambaye nilikuwa namtupia jicho siku nyingi, kwa sababu unajua ukiwa kwenye kiti cha CEO ili kazi yako iende vizuri lazima uangalie nani wa kufanya nao kazi,
Ndio.
Ndio.
Sawa sawa.
ili utakapofanya kazi na watu ambao wako katika ubora, na wewe kazi yako ya CEO inazidi kuwa nyepesi.
Nzuri.
Unajua CEO ni utawala.
Ndio.
Katika utawala hauwezi wewe kutawala ikiwa una watu ambao wanakusaidia vizuri.
Watu sahihi.
Kwa hiyo kwa upande wa Zaka hilo ameliweza, na ukiangalia before yeye kuja tulikuwa tuna followers labda kwenye Instagram, sidhani hata kama tulikuwa kwenye 400K.
Hapana.
Ya, kwa hiyo saizi ukizungumza na tuko katika 530 huko na kitu, tunaelekea kwenye 550.
Okay.
Kwa hiyo kuna utofauti kutoka yeye alivyokuwa yupo na sasa hivi alivyoingia. Hapo alipozungumzia tunaelekea kwenye TP Mazembe, huwezi kwanza kukimbia ikiwa hujaanza kutambaa. Kwa hiyo sisi sasa hizi tuko kwenye kutembea. Kwa hiyo kwanza lazima tujidhatiti humu ndani kwenye ligi yetu tuweze kushinda. Tukianza kwenda huko kama tulivyokuja msimu huu, na Mungu akitufanikishia tukapata nafasi ya kwenda kushiriki kimataifa, hope msimu huu kama tulivyokuja kwenye ligi na kwenye kimataifa tutaenda kivingine.
Naomba nivue miwani kabla sijakuuliza hili swali. Inasemekana Azam imekuwa wabishi sana kukutana na Yanga, lakini sio wabishi kwa kiwango hicho cha kukutana na Simba. Hili linaishi kwenye mitaa huko, linaishi muda mrefu hili neno. Sioni mliotoa msimamo kwenye hili. Ni kweli?
Halina ukweli kwa sababu kwenye historia ya timu hii wameshawahi kufukuzwa makocha baada ya kufungwa na Simba, lakini sikumbuki kama kuna kocha aliwahi kufukuzwa baada ya kufungwa na Yanga. Na sisi Simba tumeshacheza nao mechi nyingi huko nyuma,
Na sio pia wameshaifungiwa wachezaji, wameshasimamishwa.
washawahi kufungiwa. Nilikuwa nakuja huko, nilikuwa nakuja. Washawahi kufungiwa wachezaji hapa baada ya mechi na Simba, lakini kitu hicho tushawahi kufungwa si na Yanga Kitu hicho hakijawahi kutokea. Sisi tuna urafiki zaidi na Yanga kuliko na Simba. Hata ukienda kuongea na viongozi wenyewe wa Yanga, hata wakija wapya wa Yanga, hata wa sasa hivi, tuna ushirikiano mkubwa na Yanga kuliko na Simba.
Lakini
Sisemi kama Simba tuna ushirikiano nao kwa sababu wote tunafanya kazi katika industry moja, tuna ushirikiano wote pamoja, lakini tuko karibu zaidi na Yanga kuliko na Simba.
ndio.
Kinachotokea tu inategemea timu gani iko kwenye ubora wa siku hiyo mnapokutana. Na Simba sisi tumepata matokeo sio mazuri na Simba sana kwa msimu ulioisha tu. Lakini misimu ya nyuma huko kuna muda mrefu Simba hata sisi tulikuwa tunawafunga tu sana. Kwa hiyo ni tumepitia tu hizi changamoto, na huu ni msimu mwingine unaitwa, huu msimu ni 2020 2021.
Kuna maswali mawili nataka nikuulize.
Kwa hiyo tunazungumzia msimu mwingine huu.
Kuna maswali mawili nataka nikuulize nyeti kidogo. Kipre Cheche, John Bocco, Abubakar Sure Boy, Agrey Morris. Tukitaka tuweke sana mmoja hapo nje, tutaanza na nani?
Ni swali kidogo gumu kwa sababu kila mmoja ana mchango wake, lakini ukimwondoa Kipre, kwa sababu Kipre alikuja tu akakaa, japo kweli ametufanikishia mambo mengi kwenye timu yetu, lakini kuna wale ambao wametoka na timu zamani sana.
Toka chini.
Yes, kutoka chini. Kuna Bocco, kuna Shua, kuna team manager wetu Lakson Kakulaki, naye ametoka kwenye timu tangu chini kabisa huko.
Kina Sure Boy.
Kwa hiyo ukiweka kati ya, ukimuondoa Kipre, ukiweka kati ya Bocco na Shua, nafikiri itabidi tutengeneze masanamu yao wote kwa sababu haituzuii kujenga yote.
Bocco, Sure Boy. Kwa hiyo maana yake
Kwa hiyo unaweza ukajenga hata mawili matatu.
kwa tutajenga la Sure Boy na John Bocco.
Yeah. Tunaweza tukajenga yote.
Mchezaji bora wa kigeni Azam mpaka sasa toka ipo.
Yaani Kipre Cheche kusema kweli, yes.
Kipre Cheche. Kabisa Kipre Cheche bora sana.
Yes.
Bwana, kuna hii kauli Zaka amekuwa akisema, amepokea anasema msimu huu na naona na wewe kwa mechi kadhaa za ugenini umekuwa ukionekana huko na club.
Tuna jambo letu.
Mbeya umeonekana.
Yeah.
Na kauli nasema Azam na jambo lenu. Hii ni slogan tu au kuna jambo ambalo mmegundua mlikuwa mnakosea misimu mingine?
Mi kwanza naonekana labda kwa sababu sasa hivi timu inafanya vizuri. Lakini mi toka nianze kuwa kiongozi, yani ni mechi chache sana ambazo mi naweza kuwa nimekosekana, labda nimeumwa au
Ndio.
Udhuru hapa na pale.
nimesafiri ya. Kwa hiyo sisi viongozi wote huwa tunakuwepo na timu kila inapokwenda, lakini kwa msimu huu tumekuwa tuko zaidi bega kwa bega na timu yetu, ni zaidi na zaidi kuliko labda msimu mwingine, japo msimu mwingine wote tumekuwa tuko nao. Kwa hiyo ili jambo litimie, lazima watu wote wawe wako pamoja. Kwa hiyo sisi viongozi, technical bench, wachezaji wenyewe kwa pamoja, tuko pamoja na Mungu atatujalia jambo litatimia.
Mechi za nje ya uwanja mlikuwa inasemekana amshindi vizuri. Ndio hii ndio tuna jambo letu, mmejidhatiti mambo yote haya.
Kwani mpira unachezwa nje ya uwanja?
Basi mimi siko sifahamu chief. Asante kwa swali lako la mwisho limeishia hapo. John, unaweza kumalizia hapo hapo.
Naam, CEO, tukimaliza nitaka utufahamishe, umesema mmejipanga kwa ajili ya kufanya vizuri na kupambana, na tunafahamu kwenye kiwanda cha football kama mtendaji lazima uwe na timu pana ambayo inafanya scouting ya kuleta wachezaji bora. Tumeona mmemleta Prince Dube, mmoja ya wachezaji bora mpaka sasa hivi na usajili bora kunako VPL msimu huu. Timu yenu ya Azam ambayo inafanya scouting ni kubwa kiasi gani na mna watu kiasi gani ambao wanafanya kazi nzuri kuwaletea wachezaji kama Prince Dube?
Sisi kwanza Azam FC kwa muda mrefu, hasa misimu mitatu minne ya nyuma, unajua twendi tu kila mataifa kuchukua mchezaji. Tuna mataifa yetu hasa specifically tume base zaidi huko. Japo ikitokea option ya taifa lingine yote tunaenda, lakini sana tumekuwa ni Ghana, Ivory Coast, Zambia, Zimbabwe. Mara nyingi tumekuwa tukicheza maeneo hayo. Kwa upande wa Ghana tunao maagent wa wachezaji ambao wao ndo tunawatumia, wanaweza kutufanyia scouting, lakini Ivory Coast tumemwona hapa tuna Jody, which is naye mchezaji mzuri.
Yes. Yes.
Lakini kwa Zimbabwe tumekuwa tuna agent wetu ambaye tumekuwa tukimtumia muda mrefu na he never fails. Yani siku yote akituletea mchezaji kutoka alivyoanza mpaka leo hajawahi kufail. Ni sawa sawa na unapomzungumzia Mendes au mwingine gani
Yes. Jorge Mendes.
Mino Raiola.
mkubwa. Yeah.
Mino Raiola.
Kwa na sisi upande wetu sisi ndio huyo kama Mino Raiola kwetu au Mendes, kwa sababu alisha
Mendes.
Hawakuweza kuendelea na ligi kuu, tukabakia nao tena, nikaanzisha tena timu ambayo inaitwa Azam Veteran. Kwa hiyo timu Azam Veteran pia ikaanzia pale, timu ikaenda na viongozi wengine, lakini mwaka nikaendelea kuwepo kwenye timu kama mweka mhasibu msaidizi wa timu, kwa sababu kwenye kampuni ndio department yangu, lakini kwenye timu pia nikawa nafanya hiyo. Nikaenda, lakini mwaka 2015 kwa sababu nina passion kubwa ya mpira, japo nilikuwa nikiendelea tu kucheza mpira kikawaida, sio tena kiushindani kiligi, tukiwa tukicheza veterans zetu na mashindano mengine madogo madogo. 2015 ilinijia hamu ya kusomea ukocha. Nilisomea ukocha katika ngazi ya preliminary ambayo inatolewa na FA yetu, nikahitimu. Lakini mwaka 2016 pia nilichukua tena intermediate nikasoma tena nikahitimu. Lakini 2017 18 nilisomea football management course ambayo iliandaliwa na Dr. Henry Tandau. Lakini pia nilipata kubahatika kupata kozi mbili na kituo cha GMK. Nimeshafanya kozi mbili, moja ya youth, lakini pia nimeshasomea kozi ya tactical ya senior kiujumla. Kwa hiyo tunavyozungumza na vyeti vinne vya football coaching, lakini na kimoja cha management. Kwa hiyo ni moja kwa moja nikaja nikaingia kwenye uongozi. Baada ya hapo tena nikaendelea kufanya kozi zingine short, lakini pia nimeshafanya sports management ya diploma sports management ya football, naenda nayo, nilikwamia kidogo katikati, lakini naendelea kuimalizia.
Ina maana hii inampa nafasi, na mimi utakuwa mpangii kocha timu vyeti vyote vikubwa sana, lakini sidhani kama unaingilia uongozi wa benchi la ufundi. Novatus tunazungumza leo ni kijana wa Kitanzania yupo Israel, Zaka, si ndivyo?
Yeah.
Yupo kwenye majaribio na mimi nitakuwa naendelea vizuri. Nimepata kumsikia Zaka kwenye kituo kimoja cha redio, sijajua ni msimamo wa klabu ama vipi, akionyesha kutokuridhishwa na namna taratibu za vilabu vingine zinavyokuja kuchukua watoto kwenye klabu ya Azam. Haukuwa utaratibu ambao anaona kupenda, na akaenda mbali akizani inaweza kafika sehemu Azam akazuia huu utaratibu wa kutengeneza watoto katika Tanzania, ikionekana kuna kama uhuni unafanywa na either na manager au vilabu vingine kuchukua wachezaji wa Azam B. Nataka kusikia msimamo wa klabu kutoka kwako.
Yes, tumekuwa tukipata changamoto hiyo kwa sababu sisi tunakuwa tunaenda kama let's say nilivyokuelezeni pale mwanzo. Tumeenda kwenye tour ya under 20 mkoani Morogoro, maeneo ya Ifakara. Let's say tumepata mtoto kule, tukamleta huku tukamkuza, akapitia under 17 let's say akaja under 20. Huwezi kuona yule mchezaji ana manager. Lakini yule mchezaji anapokuwa tayari amewiva kuingia kwenye senior team sasa, let's say technical bench yetu imeshampendekeza kupandishwa kwenye senior team, tunampa sasa mkataba ule mkubwa wa kuitumikia senior team yetu. Before kufanya chochote, anaibuka manager wa yule mchezaji. Kwa hizo ndo changamoto kubwa tunazopitia. Why manager hawakuwepo tangu sisi tunapomchukua yule kijana akiwa tangu mdogo. Kwa hiyo inatukatisha tamaa, kwa sababu sisi tunahangaika kutoka huko wakiwa wadogo, tunafuata process zote kuwachukua katika vituo vyao, tuna mikataba yote ya kutoka kwenye hizo timu tunazowachukua, hata kama tukiwa hatujawachukua huko, mchezaji akiwa kaja hapa kwenye trial au kokote tulipomuona, tunafuatisha taratibu zote, kama na msimamizi wake tunazifata, kama anasimamiwa na mzazi wake tunafanya. Shida inakuja anapokuwa tu amefikia kuingizwa kwenye senior team, ndio mambo hayo yanapotokea. Kwa hiyo ndio maana msemaji wetu Zaka kaliongelea hilo na mimi pia naliongelea tena hapa sasa hivi. Tunaomba sana suala hilo linakuwa linaturudisha sana nyuma, kwa sababu sisi tunatumia efforts kubwa, wachezaji wanatengenezwa hapa, maanake ni kama wako shule, wanapewa huduma zote, wanalala hapa, wanakula vizuri, lakini mwisho wa siku inakuja kutukatisha tamaa. Ndio maana Zaka akazungumzia kuwa itafikia muda itatuvunja nguvu na tutashindwa tena kuendelea sisi na akademi hii.
Mna mpango gani wa kutengeneza mazingira rafiki ili hayo madhila yasiyo yanawasibu Wakati wa kulea vijana na kuwatumia ili nyinyi ndio mnanufaika wa kwanza kuliko wajanja kutoka pembeni. Mna mtaratibu gani mmejiandaa nao?
Tunafanya kila kitu isipokuwa shida inakuja mchezaji unamchukua akiwa mdogo, akiwa under 18, akiwa tunavyozungumzia tunamsaini kwenye senior team, anakuwa tayari ameshavuka under 18, ameshaenda kwenye miaka 19, 20. Unajua ukishavuka miaka 18, wewe sasa tena ni mtu ambaye unajitambua mwenyewe, unaweza kujisimamia mwenyewe. Mchezaji anakuwa tayari ameshaingizwa mambo mengi kwenye kichwa chake, anakuja kuambia huyu ndo meneja wake, inakuwa hakuna namna ya kufanya.
Hamnakuwa mna namna ya kufanya. Kwa nini POPAT? Kwa nini POPAT?
Yeah. POPAT limekuja ni siku nyingi, lakini watu wengi wanafikiri POPAT limetokea kwenye mpira. Hata Zaka pia amewahi kuniuliza why POPAT. POPAT kama nilivyokuambieni mwanzo, mimi nimekuwa kwenye kampuni kwa almost miaka 20 sasa. Wakati naingia kwenye kampuni nilimkuta mwenzangu mmoja naye anaitwa jina kama langu, Abdul Karim. Maanake mimi jina langu ni Abdul Karim Mohamed Amin Nurdin. Kwa hiyo nilimkuta yule mwenzangu anaitwa Abdul Karim. Lakini tulikuwa na mwenzetu mwingine anaitwa Waziri Hamsini ambaye baadaye aliondoka, alienda Kenya, kwao ni Kenya, na baadaye akaondoka akaenda BBC London. Nafikiri kama nyinyi watu wa habari mtakuwa mmesha kumsikia mtu mmoja anaitwa Waziri Hamsini. Waziri Hamsini ndo alinianzishia hilo jina, lakini which is kwa miaka hiyo yeye alikuwa kanigaia tu hilo jina kama kutu differentiate baina mimi na yule Karim mwingine. Recently miezi kama michache nyuma, miwili mitatu, ilibidi baada ya mimi kuulizwa sana ili POPAT POPAT, nilimtafuta tena yeye. Nikamtafuta nikamwambia why POPAT? Akanambia Kenya, Nairobi ama Mombasa kulikuwa kuna mfanyabiashara mmoja mkubwa alikuwa anaitwa Abdul Karim, maarufu kama POPAT. Kwa hiyo yeye alichukua lile jina akanibandika mimi. Kwa hiyo ndio jina likawa limeanzia hapo na ndio limeenda tena mpaka leo.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna kitu ambacho kimenijia, ningependa tusaidie pia. Umesoma ukocha na una elimu kubwa ya ukocha. Makocha wetu wa Kitanzania wazawa wanakwama wapi? Kwa sababu tunaona hata Azam mara zote makocha wengi waliopita hapa hamjawahi kuwa na kocha mkuu wa kizawa, labda wao wanakuwa wa muda ambao tumekuwa tukishuhudia.
Yeah.
Wapi makocha wetu wa kizawa wanakwama hasa kwenye klabu zetu hizi kubwa tatu?
Kwanza kwa mimi, kwa uzoefu wangu mdogo nilionao, nikiangalia kwanza makocha wetu kinachoangusha ni appearance yao wenyewe wanavyojiweka na personality yao. Unajua unaweza ukawa una elimu ndogo tu, lakini the way wewe mwenyewe unavyojiweka na namna unavyoweza kutatua mambo ndio inaweza kukupa nafasi kubwa zaidi. Sababu tumeshaona watu wengi, kuna watu wengi hawana elimu kubwa kihivyo, lakini wana upeo mkubwa. Kwa hiyo makocha wetu, kwa mimi ninavyoona, namna wao wenyewe wanavyojiweka, wanajiweka nyuma. Tunao makocha wengi unajua hapa wana vyeti vya kuwafanya kuwa makocha wakuu, lakini kinachowarudisha nyuma ni hiyo appearance na wao wenyewe kutoweza kujitambua. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kwa mimi ninavyoona kinawarudisha nyuma. Lakini ukisema kwa Azam FC, kila klabu inakuwa na taratibu zake. Sisi kama kwa Azam FC utamaduni huo tumekuwa tunao siku nyingi, tumejiwekea namna hiyo, lazima kocha mkuu awe kutoka nje, japo kocha msaidizi anakuwepo kutoka ndani. Kwa hiyo klabu zingine zinaweza kuwa wao zina kocha wa ndani wao namna wenyewe wanavyojiwekea, lakini timu zingine zinajiwekea namna hiyo. Kwa kila timu inakuwa na namna yake yenyewe inavyojiwekea.
Kwa staili hiyo mnaona mtakuwa mnaubeba mpira wa Tanzania kuupeleka mbele kama kuna eneo mnaliacha kulikuza?
No, inategemea ikifikia siku tukaona kuna umuhimu huo wa kuwa na kocha wa ndani na akawa kocha mkuu, itafikia muda wake. Lakini kwa sasa tumekuwa na utaratibu huo.
Shukrani sana.
Poa poa.
Ngoja tokee hapa, tunaomba kalamu nayo au tukupe kalamu?
Block B, block C ile kule, kuna D kule, na hii ni administration block ambayo pia ina baadhi ya huduma za kiutangazaji.
Labda tuende kwa hivi ukaone